Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi amekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti picha za watoto wake, picha tatu, picha za watoto wake watatu, picha mbili za watoto wake watatu, Kenu, Kenzo na Boke, au Boke, Kenzo na Kenu, kufuatana na umri wao. Boke ni mkubwa, anafuatiwa na Kenzo then Kenu. Na Mange Kimambi akaja akasema, oh my God, moyo wangu wote kwenye picha moja. Leo watoto wangu wote watatu wamekutana huko jijini London. Niko kama nimechanganyikiwa, yani nina raha kuona watoto wangu wako pamoja, kama nimedata fulani hivi. Anasema oh my God guys, huu ndio uzao wa Mange Kimambi. Cassandra miaka 22 ni lawyer wa London. Kenzo miaka 14 a student. Kenu miaka 10 smart little baby. Anasema eti Mwenyezi Mungu endelea kunitunzia wanangu. Nashukuru kwa hizi roho tatu. Shukrani zote zimwendee my ex husband, baba yao kina Kenzo, na kwa kuwakutanisha watoto wangu leo. So hapa baada ya kuwa ameandika hivyo, yakaja akasema Marekani watu wanakula kachumbari tu wanarizika. Yakaja akasema kumbe wewe unayo akili hata ya kumshukuru ex. Kuna hawa wajuaji wa bongo mkiachana tu ndio basi kukusema vibaya wakati wote. Yakaja akasema huyo ex mbongo hujamtagi mbona, au akafie mbele. Yakaja akasema kwamba yani hapo leo umesengenywa balaa. Anasema leo umesengenywa balaa. Anasema baba anasema tatizo mama yenu ni kichaa sana, nampendea akili zake tu ila si tabia zake. Boke akasema nikikumbuka nilivyokuwa napigishwa mipicha sina hamu, sema nampenda kanirisisha akili. Kenzo anasema mimi ananiuzi anavyojifanya cool African mom. Yani tukiwa na bonanza shule akija ni anashangilia kwa nguvu, everyone notice her. But najua mimi ni kwamba najua, basi najua mimi na her favorite. Labda alikuwa anamaanisha kwamba but najua mimi ni her favorite. Keno anasema yule mimi ndo kiboko yake, ngoja nikue kwanza. So hapo huyu hapa kama anahisi kwamba walikuwa wanamsekenya. Yakaza kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Anasema kwamba gusa hali yake ya kiuchumi, fungue na ufungue milango mipya kwa ajili yake. Bariki pia siku yake. Yakasa kwamba huyu wa kike amefanana kweli na kwamba huyu wa kike umefanana naye kweli, ni mrembo, ana rangi nzuri, Mungu amtunze. Yakaja akasema pia kwamba ushatamani tena Baba Kenzo, ushamtamani tena Baba Kenzo tayari. Kwa sababu kwamba Dada Boke ni kwamba Dada Boke in the house. Wow. Anasema I can't imagine how happy nyie wote na wadogo zake, mashallah. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu akukuzie wanao waje kuona gubu lako ukifikisha miaka 60 inshallah. Huyu akaja akasema fala kweli wewe. Cassandra anatembea na roho yangu please. Shangazi yangu Mange Kimambi. Hongera sana dada Mange, umekuza. Furaha ya mwanamke ni watoto. Na wewe Mungu amekujalia. Hongera sana, umekuza. Yakaja akasema kwamba she has grown so much. Mashallah, mashallah, watoto wako wazuri. Mwenyezi Mungu akukuzie, ni furaha kwa wazazi kwa kweli. Kwa umri walivyojipanga ni kama mimi na wadogo zangu wawili. Yakaja akasema kwamba I'm so happy walai. So beautiful mashallah. Wow, this is beautiful. Yakasema kwamba hao maex wa kizungu hawa, kwamba hao maex wa kizungu hawa vimburu, muda huo wanautoa wapi? Yakaja akasema ex wa bongo, ex husband wa bongo sasa du. Yakaja akasema he Mange Kimambi, kwa hicho kwani hicho chakula ni kwamba kwani hicho chakula gani? Mbona kama wanakula pilipili?
Akaja akasema Mungu azidi kuwabariki uzao wako Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba ona sasa na raha unasema mwenzenu badala ya Mwenyezi Mungu. Kwamba ona sasa na raha unasema mwenzenu badala ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi watoto wako ni wazuri, umejua kutafuta mbegu bwana. Akaja akasema kwamba Odo kuna mganga anafanya media tour, hujamuona utupe ubuyu. Akaja akasema kwamba wakaka njoni huku kwa page yangu niwape nguo nzuri. Akaja akasema wow. Machozi yananirenga machoni. I can't imagine. I can just imagine your feelings. Akaja akasema dada Mange, umemuona Diva huko, ule waraka wake wa mtume wa Paulo alouandika. Akaja akasema mashallah, kama paka leo ukienda kuoga unavua nguo zote aise. Kwamba kama paka leo ukienda kuoga unavua nguo zote aise. Amka, akatafute pesa. Akaja akasema kwamba Mungu awalinde, akasema kwamba they look so cute and happy. Aniozeshe huyo mkubwa basi akimaliza kusoma. Akaja akasema pia kwamba una moyo wa kuwa mkwe wa Mange. Mwingine pia akaja akasema ashamaliza degree ya sheria, Mange Kimambi awe mkwe wako we kuweza. Akasema kwamba hongera sana dada Mange. Boke amekuwa hadi raha. Huyu akaja akasema kwamba huwezi amini nimekuwa emotional. Eti nimekuwa emotional kwa sababu kwamba mkwe wangu G sasa hivi utatutasikia yuko chuo. Hongera sana dada Mange, umekuza. Time to stop social media fights. Your kids are grown now. Just kidding. So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.